Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimelalamikia mwenendo wa uchaguzi wa ubunge jimbo la Kinondoni unaoendelea kutokana na mawakala wake kuondolewa vituoni. Mkurugenzi wa operesheni na uchaguzi wa chama hicho Benson Kigaila amesema leo Februari 17, 2018 kuna njama za kupora ushindi wao kwa kuwazuia mawakala wao.
Kwa taarifa toka mwanzo nini kimetokea na nini kinaendelea, kama mkuu wa operation ya uchaguzi wa Kinondoni kwa niaba ya Chadema, na wataarifu mambo ya kiutendaji yanayotokea kwenye uchaguzi yaliyotokea leo. Yametokea siku zote, yametokea jana, yametokea leo, lakini mambo ambayo yalikuwa yamepangwa. Suluhisho letu ni nini? Wapi tunaelekea? Tunachukua hatua gani? Chadema ni chama. Viongozi na vikao vya chama vikikaa na vitakaa, tutakuja kuwaambia ni hatua gani tunachukua kama chama au uelekeo ni nini. Lakini sisi, na nimesema siku zote, mimi nikitoa taarifa ya mambo yanayoendelea kwenye uchaguzi, manake tunataka Watanzania wajue, manake watu wa Kinondoni wajue, Kinondoni ni ya kwao, kura ni za kwao. Waliyetakiwa kupiga kura ni watu wa Kinondoni, ndio watakiwa kupiga kura ili waamue nani anakuwa mbunge wao. Ndio ilivyo. Mtu ambaye anazuia mawakala wengine wasiingie, ili mawakala wa chama kimoja na watumishi ambao ni wa chama kile kile waendeshe uchaguzi ndani, maana yake ananyima haki ya watu wa Kinondoni wasichague mbunge wao. Yeye anataka kuwachagulia mbunge, ndio maana yake. Sasa watu wa Kinondoni wakijua, Watanzania wakijua, wanaweza kuidai haki yao, kwa sababu haki ni ya wananchi. Haki sio ya Chadema peke yake. Chadema ni sehemu tu ya wananchi, mimi ni sehemu tu ya wananchi. Tena huenda mimi sio mkazi wa Kinondoni, mimi ni mkazi wa Ukonga, lakini ni kiongozi wa Chadema taifa. Nimepewa kazi ya kwa nini? Kusimamia hii kampeni. Kwa hiyo haki inayopuuzwa, haki inayonyimwa ni haki ya watu wa Kinondoni. Kwa lazima tuwaambie watu wa Kinondoni walioko vituoni na wasioko kituoni wajue nini kimetokea. Wajue kuanzia mwanzo. Mwananchi wa kawaida anaenda kupiga kura, usipomwambia hajui kama wakala wako hakupewa barua ya utambulisho. Mwananchi wa kawaida hajui kama wewe ulicheleweshwa kupewa kiapo, hajui kama wewe umekuwa ukihujumiwa kwenye kampeni zote. Kwa sisi kazi yetu ni kuwajulisha. Mimi kama mkuu wa operation, kazi yangu ni kueleza kampeni zinaendaje.
Mgombea ubunge wa Chadema katika jimbo hilo Salum Mwalimu amewaambia waandishi wa habari kuwa mawakala wa chama hicho wamekuwa wakitolewa kwenye vituo kwa madai kuwa barua walizopewa ni feki.
Vitachukuliaje jambo hili kwamba nani mvunjifu wa amani hapa, nani mvunjifu wa amani? Kwa sababu hii ni haki yetu kuwa navyo, hatujapewa mpaka uchaguzi unaanza, mpaka watu wanapiga kura hatujapewa, kitu ambacho sio kwamba tulinyamaza kimya, kwa sababu tungenyamaza kimya wangesema kwamba mlikuwa wapi hamkusema. Tumesema, vyombo vya dola vimesikia. Sasa sijui hapa mvunjifu wa amani atakuwa nani. Lakini kana kwamba itoshi, pamoja na kupambana na kujitahidi na maeneo baadhi kura kuanza kupigwa bila kuwepo mawakala wetu, sasa hivi ninapozungumza na nyinyi majira haya ya saa 5 mawakala wetu wameanza kutolewa kwenye baadhi ya vituo, eti sababu hati za viapo ni feki. Na ni wa Chadema tu, kwa watu wa Chadema tu, mawakala wa Chadema tu ndo hati zao ni feki. Hili jambo linasikitisha sana na linaumiza mno na linakera sana, na watu lazima wajue na sisi ni binadamu, na sisi tuna mioyo. Tunafanya siasa hizi sio kwa starehe, tunafanya siasa kwa gharama kubwa sana. Tunatumia rasilimali, tunaweka rehani roho zetu, tunaweka rehani miili yetu, tunaweka rehani familia zetu, na sisi ni binadamu. Narudia tena, na sisi ni binadamu, tuna mioyo kama waliokuwa nayo wao. Unakwenda kumtoa wakala sasa hivi unamwambia eti hati feki. Hati feki unamtoa wakala au wewe kwa kuwa ndo msimamizi wa kituo na una mawasiliano ya mkurugenzi moja kwa moja, mwenye kuverify ni nani? Unataka wakala atoke akaverify wapi? Yaani aende wapi? Yaani mimi ndo wakala umeshanitoa unasema hati yangu feki. Tangu asubuhi uko na mimi. Sasa hivi unakuja kuniambia eti kiapo chako feki. Unanitoa niende wapi? Nikaverify kwa nani? Wakati wewe ambaye uko hapo kwa niaba ya mkurugenzi aliyesaini hicho kiapo, unampigia simu, na wote wasimamizi wana simu, na wote wanapewa wanawezeshwa kimawasiliano. Ni swala kupiga simu.
Kwamba mkurugenzi, kuna mtu huyu na huyu na huyu. Je, ndio mtu ambaye yupo kwenye orodha yako? Ndio yupo kwenye orodha ya barua uliyoisaini? Ndio upo. Sasa unamtoa wakala aende wapi?